Wapiga kura wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wanasema kuwa chaguzi zao sasa zimezingatia usawa wa kijinsia na kupata kiongozi wa umoja huo mwanamke ambaye amekuwa katika ushindani na wanaume.
Zingatia haki pande zote mbili, ukijumuisha jinsia zote mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa hiyo hapo umelenga usawa na uhaki na haki ndani yake, na ukijumuisha uchaguzi kwa ujumla umefuata vigezo.
Kiujumla uchaguzi nimeona umeenda vizuri, wa huru na haki. Hata kwa nafasi ya mwenyekiti ambayo tumeirudia mara ya pili ni kwa sababu viongozi wamezingatia kanuni na mwongozo wa uchaguzi.
Msimamizi wa uchaguzi huo na katibu wa umoja wa wazazi wa chama hicho Lucas Nyanda anasema kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa uhuru na haki na kila mgombea alijinadi.
Kwa kila mgombea aliyekuwa amegombea alipata nafasi ya kuomba kura na akapigiwa kura. Kilichojitokeza katika nafasi ya mwenyekiti wa vijana wilaya ni kwamba katika wagombea wale watatu, mgombea wa kwanza, wa pili na watatu, lakini wale wawili kura zao zilishindwa kuvuka nusu ya idadi ya wapiga kura.
Mwanamama mshindi wa kiti cha UVCCM wilaya ya Njombe anasema kuwa ataandaa utaratibu ili kuwajulisha vijana wao ni wakina nani.
Wengi hawajitambui kwamba wao ni wakina nani na wanaenda wapi na wanatakiwa kwenda wapi. Kwa hivyo nitaandaa semina kuweza kuwajulisha vijana waweze kujitambua wao ni wakina nani.
UVCCM imepata viongozi katika vitengo mbalimbali ndani ya wilaya ya Njombe, ambapo katika kinyang'anyiro cha wenyekiti kulikuwa na wanaume wawili na mwanamke mmoja, ambapo mwanamke ameibuka mshindi baada ya kurudia uchaguzi mara ya pili kutokana na mara ya kwanza kutokuwapo kwa aliyefikisha kura zaidi ya nusu.